Goli lilolifunga Simba lile tukio la goli lilikuwa halali ama kuna mbambambambamba pale?
Yes, ni goli halali kwa maana kwamba Simba walistahili kuweza kupata bao, na ndio maana mwamuzi ya Abel aliweza kuleta mpira kati, kwa maana kwamba mpira unapokuwa mchezoni na mpira kutokuwa mchezoni, hivi ni vitu ambavyo mwamuzi ndivyo ambavyo anavitafsiri. Ndio maana kwenye mpira wowote ule, kwa mfano mpira wa penalty, mtu akawa anataka kwenda kuupiga akateleza akaugusa tu ule mpira, tayari inahesabika kwamba umeshaupiga ule mpira. Kwa hiyo kuweza kuwa mchezoni au kutokuwa mchezoni, mtu ambaye anaweza kuamuru kwamba huu mpira uko mchezoni au ni mpira uliokufa ni mwamuzi. Lakini ukiangalia ile tukio mara baada ya Fountain Gate kucheza foul, wao walikuwa wanalalamika kwamba haikuwa foul, wakauacha mpira kuwa wazi. Kwa haraka haraka kwa Simba, kwa kuwa ni timu kubwa na wako matured enough, walichokifanya waliona kabisa kwamba walinzi wa Fountain Gate hawako kwenye shape yao ya kujilinda. Kwa hiyo kifanya akaushika mpira akausimamisha, akaenda kuuanzisha, na mara baada ya kuuanzisha wameweza kwenda kupata bao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni goli ambalo lilistahili kuweza kuwa goli halali.